In your life,
Hata kama Ibilisi ameingia kwenye jaribio hilo,
calamity will not strike a second time.
jaribio halitakupiga mara ya pili.
Hallelujah. That is the word that God gave me to the apostle.
Na hilo ndilo neno ambalo alipewa kwa ajili yetu.
That even if the enemy alistrike,
Na hata kama shetani alipiga, neno la Mungu likasema
the word of God says he will not strike a second time.
hataweza kupiga mara ya pili.
Mtu utangaze ya kwamba shetani hatanishambulia
Oh, tangaza, shetani hata
Hatanishambulia mara ya pili.
mara ya pili. He can try once,
anaweza kujaribu mara ya kwanza, lakini si ya pili.
but not the second. Somebody declare, I'm a winner.
Sema mimi ni mshindi.
Say, I'm an overcomer.
Sema mimi ni mshindi.
Hallelujah.
Amen.
Satan will not strike another time.
Shetani hata kupiga mara ya pili.
Calamity will not come a second time.
Jaribio halitakugonga mara ya pili.
This time round, we are going to make it.
Wakati huu tunaenda kushinda.
This time round, we are going to overcome.
Wakati kama huu, sisi ni washindi.
Hallelujah. We may have failed yesterday,
Labda ulianguka jana, lakini siku ya leo tunaenda kushinda.
but today you are going to win. You are going to overcome.
Tunaenda kushinda. Wapi makofi jamani? Kwani hamshindi?
Hallelujah, hallelujah. In a few minutes, I will tackle 7 reasons for trusting God.
Dakika kama 7 nitapitia point ambazo zitakuonyesha jinsi ya kuweza kujishikia Mungu.
7 reasons for trusting God.
Oh, point kama 7 za kuweza kumwaminia Mungu.
Number 1,
Pointi la kwanza,
why should we trust God?
kwa nini tumtumaini Mungu?
Why should we continue to trust in God?
Kwa nini tutaendelea kumwamini huyu Mungu?
Even if we may have failed in one way or the other,
Na hata